Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Katika enzi hii ambayo mitandao ya kijamii inabadilisha jinsi watu wanavyowasiliana, chifu mmoja anatumia teknolojia si tu kwa burudani lakini pia kuelimisha. Felix Chesire, naibu chifu wa eneo la Kipcherere huko Baringo, amepewa jina la utani chifu wa TikTok kutokana na matumizi yake ya jukwaa hilo kupambana na pombe haramu, uraibu wa dawa za kulevya na changamoto nyingine zinazokumba jamii.
Naibu Chifu Felix Chesire kutoka Baringo, anayefahamika kwenye TikTok kama Soy Comedy, anaendelea na majukumu yake kwa kutumia njia tofauti kabisa. Hapa anashirikiana na vijana wawili wa eneo hilo, Vincent Chesang na Caleb Kiplagat, kutengeneza michezo ya kuigiza ya ucheshi zinazoangazia wale wanaopatikana na makosa ya kisheria.
Vijana at least wameona baada ya kuelimisha kuhusu disadvantages ya drugs, at least vijana wamebadilika. Pia nimehusisha mambo ya wamama, mambo ya maisha.
Maneno tunaenda half time, si tulipitisha? Yes.
Vincent na Caleb ambao awali walikuwa wamezamia kwenye uraibu wa dawa za kulevya walibadilisha maisha yao kupitia juhudi za Chifu Chesire. Hii leo wanajishughulisha na kampeni ya TikTok wakieneza ujumbe wa mabadiliko na matumaini kwa vijana.
Mambo ya kuchoma makaa, hiyo sio kutunza mazingira.
Video zao zinazoonyesha safari yao kutoka kwenye uraibu hadi sasa zimepata umaarufu mkubwa katika eneo la Baringo, hasa miongoni mwa vijana wa kizazi cha Gen Z ambao mara nyingi hawahudhurii mikutano ya baraza inayoandaliwa na chifu.
Simama kete, piga one lege.
Chesire alisema wazo la kutumia teknolojia lilitokana na haja ya kuwafikia watu wengi zaidi, haswa vijana ambao wanapendelea mitandao badala ya kuhudhuria mikutano.
Hapo wakati tulianza, obvious kulikuwa na hiyo challenges, wanasema chief ameenda kukaa na vijana, ameacha wazee, but kwa baraza nilikuwa na sensitize kuhusu umuhimu ya hii TikTok.
Kupitia video zao kwenye TikTok, watatu hao wamejikusanyia wafuasi wengi hasa kutoka eneo la Kipcherere. Ingawa wanatumia ucheshi, nia yao ni kuonyesha athari ya vitendo visivyofaa na kukuza mabadiliko, ujumbe ambao umevutia sana jamii ya eneo hilo. Chifu Chesire pia anahimiza umuhimu wa kuwasaidia waliobadilika maishani. Watu hao pia wakihimizwa kuunda makundi ya kusaidiana ili kuhakikisha wanaendelea na maisha mapya yenye mwelekeo bora.
Nalala sel.